Ni takribani juma moja limepita tokea kutokea kwa tukio la nyumba kuungua moto na kuteketeza vitu vyote vilivyomo ndani huko Kijichi, wilaya Magharibi A, ambapo chanzo cha tukio hilo wengine wakidai kuwa ni dawa ya mbu, huku wengine wakidai ni umeme. Nilifika katika eneo la tukio na kukuta nyumba hiyo tayari ipo chini, ambapo nilizungumza na jamaa wa familia hiyo ambaye alianza kwa kunielezea tukio lilivyokuwa.
Mimi ni mwenye jengo hilo hapo pia, na hili baadaye nilikuwa na ndo liko hapo, nipo hapa kama mtu mzima. Tumekaa humu, mimi nimekaa humu nyumbani, vijana wengine wamekaa huko nyuma huko pembeni. Tukaanza kuona moshi, waliuona wao moshi, na baadaye humu ndani kumbe walikuwa wanasoma soma, lakini bila kutumia moto wala nini, si kama watu wengine wanavyosema kwamba mlikuwa mnachomwa dawa ya mbu au nini. Watu mawazo yao tu, wengine mishumaa, wengine si nini, wengine nini, lakini ukweli halisi moto hatukujua vipi, labda tulifikiria ni shoti ya umeme, kwa sababu humo ndani mie mgonjwa, lakini nilitoka kwa sababu ya kuziona zile taa zina mweremweta hivi, ndo nikatoka kule nikaja hapo, kuja tunauona moshi unatoka madirishani, baadaye ukapiga bup, ukaanza kuwaka. Hapo tena hapakujulikana vyovyote, ila ni moto tu. Hakuathirika mtu kwa sababu ilikuwa mapema, ni kama saa 1:30 jioni usiku. Hakukuwemo mtu aliathirika kwa sababu walikuwemo watu wanafunzi wawili tu walikuwa tena vyumba vingine wanasoma. Hakuna kilichotoka isipokuwa makochi huku yalikuweko makochi matatu yamo humo ndani, lakini tena hakuna, na mlikuwa vitu vingi sana, kwa sababu hiyo nyumba ilikuwa inakaa na famili mbili. Famili moja ni ya huyo marehemu aliyefariki juzi tu Januari, na famili nyingine ni ya mtoto wake ambaye yuko Morogoro anasoma chuo cha afya. Familia yote haikuwepo isipokuwa mmoja tu, kwa sababu ndo naye humu nyumbani, yeye alikuwa ana zumba zumba humo kwenye nyumba hiyo huko. Vitu vilivyo ndani, vilivyokuwemo ndani, kwa mimi ninavyovijua hivyo vitu na nilivyowahi kuviona, vinakadiriwa kama milioni 35 kwa uchache. Kwa sababu humo mlikuwa kompyuta, mlikuwa vitu chungu mzima, hasa chumba hicho cha kati hapo cha Nasoro mlikuwa vitu vyote vya nyumbani vimefungiwa mle.
Naye mmoja wa majirani wa karibu na nyumba hiyo ana lipi la kuongezea juu ya tukio hili?
Wakati mwingine inawezekana hasa tukio hili likawahiwa mapema sana, lakini kutokana na miundombinu sasa ya barabara yetu ya Bububu ni mbaya sana. Kwa kifupi, simu ilipigwa mapema sana kwa wale fire, na tunashukuru wale fire walitekeleza wajibu wao mara tu baada ya kupigiwa simu, nafikiri wale, lakini kutokana na msongamano sasa wa barabara za Bububu hii ni mbaya sana, kwa sababu ni magari mengi mengi mengi. Kwa hivyo walikawilia kidogo kufika katika eneo la tukio. Kwa hivyo hata alipofika karibu nyumba tena iko mwisho mwisho tena kumalizika. Kwa hivyo labda wito wangu mimi kwa serikali tu iangalie upya hii barabara ya Bububu, watujengee. Kwa kifupi, tunaomba tujengewe hii barabara itanuliwe.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, sheha wa shehia ya Kijichi Simba Ali Makame amesema kuwa tukio hilo limetokea majira ya saa 2 za usiku na kusababisha uharibifu wa mali zilizokuwemo ndani ya nyumba hiyo, na kusema kuwa hakuna vifo wala waliojeruhiwa.
Nakumbuka tarehe 10 na juzi kwamba majira ya saa 2 usiku nilipokea taarifa kwa jirani ya tukio hili la moto kwamba huku kuna nyumba tayari inawaka moto na imeshawaka vibaya. Kwa hiyo pale pale kwa bahati, wakati nataka kupiga simu kwenda kule watu wazima moto fire, Nikasikia king'ora cha fire wenyewe, ikawa tayari kumbe taarifa wao wameshapata. Kwa hiyo kweli tumewaelekeza, tukaja kwenye eneo la tukio kwa kushirikiana na watu wa fire, tumeuzima moto, lakini mpaka moto unazimika kikweli ndani hamna kilichobaki, kila kitu kimeshateketea, lakini mpaka baadhi ya kuta tayari zimeshainama kupasuka pasuka kwa jinsi ya moto ulivyokuwa mkubwa. Kikweli moto ulianza kama saa mbili kasoro hivi, saa mbili kasoro, lakini mpaka tunafanikiwa kwamba tayari tumeshauzima basi ni saa 3. Kama ni saa 1 ulikuwa unateketeza hiyo nyumba.
Kwa makadirio tu wanasema vitu vilivyoungua ndani vinafika zaidi ya milioni 20, hivyo wanaomba serikali wasaidie familia hii kwa chochote kama hapa wanavyosema.
Bali wito wangu mimi ni kwamba hawa watu hiyo family sasa hivi ni masikini ya kutosha, kwa sababu baba yao ndo kafariki mwezi Januari, hivi sasa miezi miwili hata sijui kama imefika, na mtihani huu umetokea hapo. Sasa wito wangu serikali itusaidie, kwa sababu kwanza mayatima wote ninao humo nyumbani, tumewatoa juzi, wengine ndo kwenda mwingine, lakini watu wote wamo humo ndani.
Huyu baba watoto hawa juzi juzi kuondoka, na masikini kweli kweli hawa watoto. Kwa kifupi ni masikini masikini. Kwa hivyo tunaiomba serikali kama kuna chochote cha kwa nini cha kuwafikiria kama kipo, maana siku kama kipo hamna, lakini kama kipo iwa nini iwajalie chochote ya watoto.
Mimi naomba serikali labda angalau kidogo kama kuna fidia fulani katika mfuko wetu wa maafa, basi angalau kuja kuwafariji hao ambao walipatwa na hayo maafa, ili nao wajisikie kwamba wako kwenye serikali, wako kwenye jamii. Huo ndio.
Viongozi mbalimbali pia walifanikiwa kufika katika eneo hilo la tukio kwa ajili ya kuwafariji wahusika wa nyumba hiyo. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.